Rasmi, ngoja nikuhakikishie. Subiri kidogo bendi. Nimeambiwa kwenye meli kuna sehemu ya live bendi, na kuhakikishia siku ya kuzindua meli, bendi itakayopiga mle nimeshajipa kazi, ni Msechu Bendi ndio itapiga rasmi mle siku ya uzinduzi, tukielekea Port Bell. Tunaenda kuzindua wimbo maalum kabisa wa MSCL ambao uliandaliwa maalum kwa ajili ya tukio hili, alafu bado tutani. Watu wa hamasa sogea mbele, sogea hapa. Watu wa hamasa mmelala sana, sogea hapa. Hem, twende DJ, achia twende. Twende DJ. Twende. Aha, sijaona watu wa hamasa. Sogea mbele.
Shikilia vibendera namna hii.
Piga bendera namna hii. Twende.
Twende sasa.
MSCL, kampuni ya huduma za meli nchini Tanzania.
Twende.
Usalama kwanza kwa huduma za usafiri majini. Huduma za uhakika ndani na nje ya nchi. Kazi iendelee. MSCL.
Sijaona bado.
MSCL, kampuni ya huduma za meli Tanzania.
Tucheze kwanza, sijaona bado.
Inafanya kazi nzuri, tunashuhudia usafirishaji wa abiria, usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi kupitia maziwa yote makuu.
Sijaona shangwe nyie. Piga kelele watu wa MSCL.
MSCL ni kiungo muhimu sana kwa nchi katika kukuza uchumi, kwa kuziunganisha bandari na reli, kusafirisha mizigo yote mikubwa kutoka bahari ya Hindi mpaka kwenye meli zetu zilizo kwenye maziwa makuu.
Sijaona shangwe kwa Mama Samia.
Pongezi Rais wetu Samia Suluhu Hassan, pongezi kwa kuboresha huduma za meli nchini. Pongezi wafanyakazi wote wa MSCL, pongezi. Kazi inaonekana, kazi iendelee. Kampuni ya huduma za meli nchini Tanzania.
Piga shangwe kwa MSCL wewe.
Usalama kwanza kwa huduma za usafiri majini.
Sijasikia shangwe kwa MSCL.
Huduma za uhakika ndani na nje ya nchi. Kazi iendelee. MSCL.
Twende. Sijaona shangwe kwa Samia Suluhu. Piga shangwe kwa mgeni rasmi wewe.
MSCL imetengeneza uhakika wa ajira kwa mabaharia wanaosomea fani hii.
Twende, twende, twende.
Meli zile zinazokarabatiwa na mpya zinazojengwa, vijana wa Kitanzania wametengeneza ajira.
Inajengwa. Inajengwa.
Kupitia uongozi mahiri na maono yetu MSCL, tutatembea pamoja katika ndoto na maono ya serikali.
Tunasabi. Maono ya serikali.
MSCL ni kiungo muhimu sana kwa nchi katika kukuza uchumi. Pongezi Rais wetu Samia Suluhu Hassan,
Pongezi.
kwa kuboresha huduma za meli nchini.
Pongezi.
Wafanyakazi wote wa MSCL,
Kazi inaonekana.
kazi iendelee. Kampuni ya huduma za meli nchini Tanzania. Usalama kwanza kwa huduma za usafiri majini. Huduma za uhakika ndani na nje ya nchi.
Mheshimiwa Malima anaongoza meza kuu kuja kumshika mkono Peter Msechu Bendi.
Kazi iendelee.
Mzee wa Puto Peter Msechu, sogea.
Piga shangwe kwa Peter Msechu wewe. Aha. Endeleeni hapa. Hapa.
Dada yangu Hadija Riganga, sikuoni mbele hapa, mambo yako haya.
Piga kelele kwa Malima.
UWT Taifa, dada yangu Hadija Riganga.
Piga kelele kwa Malima. Piga kelele kwa CCM. Piga
Mheshimiwa Angeline Mabula pia naye yuko pale. Mheshimiwa Waziri.
Kampuni ya huduma za meli nchini Tanzania. Kampuni ya meli nchini Tanzania. Kwa huduma bora chagua MSCL. Kazi iendelee. MSCL. Kampuni ya huduma za meli nchini Tanzania.
Dada yangu Hadija Riganga, UWT Taifa.
Kampuni ya meli Tanzania.
Safi kabisa.
Kampuni ya meli Tanzania. MV Mwanza. MV
Tunamaliza Msechu, tunamaliza.
MV Mwanza. MV Mwanza.
Haya, asante sana.
Hey, twende. Twende sasa. Tanzania. Twende. Twende.
Sasa naomba wote tusimame, naomba wote tusimame.
Naomba wote tusimame. Meza kuu pia tusimame wote. Naomba tupeperushe bendera juu, peperusha bendera juu, peperusha bendera juu tafadhali. Tusimame wote. Naomba wote tusimame, achia kiti. Peperusha bendera, peperusha bendera juu tuzione. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sasa tafadhali.
Tanzania watu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru Tanzania yetu sijaona bendera. Tanzania yetu, Tanzania yetu nchi ya kusifiwa popote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndio nchi ya furaha. Piga shangwe, piga shangwe, piga shangwe. Jicho la mama ni jicho la baba.
Peperusha bendera juu, peperusha bendera juu, peperusha bendera.
Piga shangwe, piga shangwe kwa Samia. Asante sana.
Asante sana. Tanzania oye! Naomba tuketi sasa tuweze kupata salamu za mheshimiwa mgeni rasmi na mazungumzo yake kama hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.